Kuyaongea hapa mnielewe vizuri. Nimesema naongea mambo mawili, imani. Nikaleta vile ambavyo mtu anaweza pata leo leo, mwingine akapata baadaye. Sote ni wa Mungu. Sote hapa ni watoto wa nani? Hapa hakuna ambaye ni mtoto wa shetani hapa. Lakini utumishi ndio sasa uko tofauti. Kuna utumishi wa Mungu Jehova na utumishi wa miungu ambao ndio ni pepo sasa. Mbona unaambiwa ukifika hapa uombe msamaha? Kwa nini? Kama hujamtumikia shetani? Haya, ni hivi, nataka niwafundishe. Kama kuna siku uliwahi kudanganya mtu, hapo ulikuwa umetumika na shetani. Ulikuwa mtumishi wa shetani. Haya, niambieni, hakuna ambaye alidanganya hapa? Ndio maana utaambiwa uombe msamaha. Kwa hivyo unapoombewa, anza kuomba msamaha ndio uongee kilichokuleta, usiwe na maswali mengi. Ni kwa sababu hiyo. Hakuna ambaye ni mkamilifu mbele za Mungu, kila mmoja na mapungufu yake. Na Mungu anakupenda vile ulivyo. Ndio maana hapo ulipofika hutaambiwa piga magoti uombewe toba ndio uombewe. Hakuna hapa. Unaombewa ukombolewe. Wewe mwenyewe utajijaji mwenyewe, utaokoka, utasema nangojea kwanza, utasema utachoma mihogo, hiyo hainihusu mimi. Mimi nimepewa injili tofauti. Injili ambayo nimepewa na Mungu, Mungu ameniambia kwamba wasaidie kupitia maombi, kupitia watumishi hawa. Lakini si kwamba lazima mtu aokoke. Sawa sawa. Na wewe mwenyewe si utaona maisha ambayo ulikuwa ukiishi ukiteseka, leo hii umekuja umepata kukombolewa, si mwenyewe utajijaji. Alafu utaangalia, mimi huku hapana, acha mimi niende huku. Na naliamini hilo. Mungu akikufikishia wakati wake, hata hutalazimishwa na mtu. Wakati ukifika wa Mungu, hutalazimishwa na mtu. Kwa hiyo tusiongee mambo mengi kwamba eti hapa kupona lazima utoe pesa ama lazima uombewe toba, ama hiyo si kweli. Na toba ni swala la hiari. Ili mtu aombewe toba okoke ni swala la hiari. Maana huyo Mungu si babako peke yako, hata mimi ni babangu na ni baba wa wengi. Kila kiumbe ni cha nani? Ni cha Mungu. Hata huyo shetani pia ni wa nani? Aliumbwa na yeye. Mungu azai anaumba. Haya, hiyo ndio tumemaliza. Lingine ambalo namalizia ni swala ambalo mmefundishwa la kutii. Mambo ya kutii ni kufanya nini? Kutii ni kufuata maagizo. Kwa hiyo kama kuna kitu uliweka nyumbani, hata kama ulipewa na mchungaji yoyote, hatusemi kwamba si wa Mungu huyo. Hatusemi eti Mungu yuko hapa peke yake. Watumishi ni wengi, na kuna watumishi wa Mungu, kuna watumishi wa miungu. Hilo halituhusu. Lile ambalo tunafanya, tunajaribu kukuambia ni kwamba hii huduma ni ya karama, na karama haichanganywi. Inamaanisha ukitamkiwa pona, tayari unapona. Zile nguvu zimeingia ndani yako za kukuponya. Akiongeza mtu mwingine ambaye sasa amechanganya, vitatoka hizo nguvu uganye na ule mwingine. Sasa hutapona, vitapungua, alafu vitaendelea. Ndio ubaya wa kuchanganya. Utiifu tumeeleza, imani tukaeleza, imetosha. Na nikawa naelezea athari ya kuchanganya huduma. Nimeelezea, naona tumeelewana. Haina haja niendelee sababu ya masaa. Mungu wa mbinguni awabariki, na kile ambacho kimekuleta hapa kitamke, Mungu atakutetea, atakusaidia. Unajua kuna wengine wamekuja hapa, yuasema mimi nataka kuzaa. Niliolewa sipati mtoto. Mfano nakupatia. Lakini sasa anakuambia mimi niliolewa sipati mtoto. Huyo huyo alishika mimba hapo zamani akaitoa. Kama ulishika mimba na ukaitoa, halafu leo hii unakosa kupata mtoto, hiyo haijamaanisha kwamba wewe huzai. Shukuru Mungu, mwambie Mungu asante, maana mtu kama wewe huo unapendwa na Mungu sana. Na kwa sababu ulikosea Mungu anakufanya hivyo makusudi Mungu, ili ukaitubie ile dhambi ndio ukaweze kupokea mtoto. Lakini kuna mwingine anaweza toa hata mimba 20 na akitaka kuzaa akazaa. Huyo hapendwi na Mungu sana. Huyo hata asicheke akafurahikia. Ni sawa sana yule ambaye anaanza Januari mpaka Disemba, basi hapati mafunuo yote, hana majaribu yote, hata homa hashikwi tena, anafurahikia mtu kama huyo. Usifurahikie. Wewe uko kule kule tayari, ndio maana wanakupenda hivyo. Ukitoka leo hapo unaenda huko kwa jamaa.
Lakini yule ambaye leo atasikia hapa kuna shida fulani, ni majaribu hayo yamekuja, wanakujaribu ili umwache Mungu wako, lakini unasimama na Mungu wako. Na kama yanataka kuja, Mungu anakufunulia tayari, unachukua hatua, yanakosekana kuja. Kwa hiyo unapopata majaribu haijamaanisha hujasimama vizuri. Amini, hupendwi na humpendi Mungu. Unampenda Mungu kweli. Na kuna wengine hata wanaweza kuwa anafunuliwa lakini anakosa kuchukua hatua. Hamjasikia kuna mtu anasema kwamba fulani aliota fulani amekufa na sehemu fulani amekufa kweli? Simjasikia vitu kama hivyo? Alipooteshwa fulani anakufa, alikuwa anaambiwa na Mungu kwamba huyo anataka kuchukuliwa na wabaya, kataa asife, na yeye hakukataa. Ndio maana akafa. Sasa mtu kama hata ukiongea hivyo inakuwa haina maana, maana rohoni una dhambi ya mauaji. Lazima utubu dhambi ya mauaji. Kama kuna siku leo mtu amekufa na akafa kweli, ukifika madhabahu hizi ni utubu dhambi ya mauaji, maana uliua. Huyo mtu alikufa kabla siku zake, na wewe ndio ulikuwa umepangwa muokoe na hukuchukua hatua. Sasa wewe uliua. Ukifa uenda kuhukumiwa na dhambi ya nini? Nasikia maneno ya rohoni vile ni kukali. Haya, mbarikiwe.